اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مصطفى Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Kama tulivyokuwa tumeahidi kuwa tumeanza kudarasisha darasa letu la kitabu Siyam, tukawa tumemaliza baadhi ya mambo ambayo yanafungamana na swaumu. Tukasema leo tutazungumzia zakatul fitri kwenye kitabu hichi Ijma'atu al-Ibadat, mambo ambayo wamekubaliana wanawazuoni katika ibada. Wakaandika albabu sabi, mlango wa saba katika mlango wa kitabu zaka, zakatul fitri, wakazungumzia zakatu alfitri. Swali la kwanza kabisa ambalo wakalileta, ala man tajibu zakatul fitri, zakatul fitri ni lazima kwa nani? Ni lazima kwa nani? Tajibu zakatul fitri ala almuslimin, zakatul fitri ni lazima kwa Waislamu, rijalan wa nisaan, wanaume na wanawake, sigharan wa kibara, watoto kwa wakubwa, abidan wa ahrara, kwa watumwa na waliokuwa huru. Bimaana zaka hii ni lazima kwa wote hao, kila Muislamu, awe mwanaume au mwanamke, mtoto au mkubwa, mtumwa au aliyekuwa huru. Qala Ibn al-Mundhir rahimahullahu ta'ala, wa ajma'u ala anna sadaqata al-fitri tajibu ala al-mar'i idha amkanahu ada'uha an nafsihi wa auladihi wal atfali alladhina la amwala lahum. Anasema Ibn al-Mundhir rahimahullahu ta'ala, wamekubaliana wanawazuoni kuwa zakatul fitri ni lazima kwa mtu ikiwa kama itamwezekania kujitolea yeye mwenyewe au pamoja na watoto wake, pamoja na watoto wachanga wale ambao hawana mali, bimana watoto wachanga. Waqala Ibn Rushd rahimahullahu ta'ala, wa ajma'u ala anna almuslimina mukhatabuna biha, kwa walikubaliana wanawazuoni kuwa Waislamu wanaombwa jambo hilo, bimaana kutoa zakatu alfitri, dhukranan kanu au inatha, sawa takuwa wanaume au wanawake, sigharan au kibara, sawa takuwa ni watoto au wakubwa, abidan au ahrara, watumwa au waliokuwa huru. Kisha wakataja ikhraju almar'ati li zakati alfitri, mwanamke kutoa zakatu alfitri. Mwanamke, tukhriju almar'atu an nafsiha zakata alfitri qabla an tunkaha, mwanamke kabla ajaolewa anajitolea mwenyewe zakatul fitri. Mwanamke, tukimaliza hapa inshallah kuna masaila ambayo tutayazungumza kuhusu masala ya zakatul fitri. Ni nani? Je, baba ni lazima atolee watoto wake wote na watoto ambao tayari wameshabaleghe? Tutakuja kuyaona huko. Kwa hiyo mwanamke kabla hajaolewa anajitolea zakatul fitri yeye mwenyewe. Qala Ibn al-Mundhir rahimahullahu ta'ala, wa ajma'u ala anna al-mar'ata qabla an tunkaha tukhriju az-zakata lilfitri an nafsiha, wamekubaliana wanawazuoni ya kuwa mwanamke kabla hajaolewa anajitolea zakatul fitri peke yake. Sawa. Hal tukhraju zakatul fitri ani zawjati alkafira, je, ikiwa kama mtu yuko na mke asiyekuwa Muislamu, kwa sababu Uislamu unaturuhusu kuoa ahlul kitab, Mayahudi na Wakristo, tunaruhusiwa kufanya nini? Kuwaoa. Sasa ikiwa kama mtu yuko na mke kafiri, Atamtolea zakatul fitri? La yukhriju ar-rajulu zakata al-fitri an zawjatihi al-kafira, hairuhusiwi mtu kumtolea zakatul fitri mke wake kafiri, hairuhusiwi hilo. Qala Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala ittafaqu ala anna al-muslima la yukhriju an zawjatihi al-kafira ma'a anna nafaqataha talzamuhu. Ha? Ibn Hajar anasema wamekubaliana wanawazuoni kuwa Muislam haruhusiwi kumtolea mke wake kafiri zakatul fitri, japokuwa kumhudumia ni lazima, inamlazimu. Bimaana mke wako kafiri, namna unavyomhudumia mke wako Muislamu ndivyo utamhudumia mke wako ambaye si Muislamu, lakini zakatul fitri hauruhusiwi kufanya nini? Kumtolea. Kisha wakataja al-asnafu al-mukhraja fi zakati al-fitri, aina za chakula ambazo zinatolewa katika zakatu al-fitri. Yajuzu ikhraju at-tamri wash-sha'iri fi zakati al-fitri, inajuzu kutoa tende na ngano katika zakatul fitri. Qala al-Qadhi Iyad rahimahullah ta'ala wala khilafa bainahum fi jawazi ikhrajiha min al-burri wash-sha'iri wat-tamri waz-zabib. Kwa anasema al-Qadhi Iyad rahimahullah ta'ala, wala hakuna tofauti baina ya wanawazuoni kuwa inajuzu kutoa zakatul fitri ya ngano, tende, zabibu na vingine. Waqala an-Nawawi rahimahullah ta'ala, vile vile Imam Nawawi akasema qala al-Qadhi, amesema al-Qadhi ukhtulifa fi an-naw'i al-mukhraj, wanawazuoni wametofautiana katika aina ya kutoa, bimaana katika chakula ambacho watu wanatoa. Faajma'u annahu yajuzu al-burr waz-zabib, kwa wanawazuoni wakakubaliana kwa inajuzu kutoa ngano na zabibu, watamri vile vile kutoa nini, tende. Waqala al-Baji rahimahullah, vile vile al-Imam al-Baji Allah mrehemu akasema wa qawluhu sa'an min tamrin, kipimo cha tende. Kauli yao aliposema kipimo, bimaana kauli ya Mtume aliposema kipimo saa, tumesema takriban kilo 2.5 au kilo 3. Mtume aliposema zakatul fitri toa kipimo cha tende au saa min sha'ir au kipimo cha ngano, dhikru lima yajuzu ikhrajuhu fi sadaqati alfitri. Hapa kumetajwa mambo ambayo inajuzu kutoka katika zakatul fitri. Wala khilafa fi jawazi ikhraji tamri wa sha'iri fi zakati alfitri, wala hakuna tofauti kunako kujuzisha watu kutoa tende na ngano katika zakatu alfitri. Wa anna almiqdar almukhraja minhu huwa sa', na kuwa kipimo cha kutoa katika zakatul fitri ni sa'. Wakasema waswa'u arba'atu amdadin bimuddi nabii sallallahu alaihi wasallam. Muddi ni hivi, katika kipimo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatumia muddi, bimaana unatoa muddi 4, 1 2 3 4. Kwa wanawazuoni wakapima katika zama hizi wakasema ni takriban mudi ya Mtume kwa sasa ni takriban kilo 2.5 au kilo 3. Ma yujzi'u min at-tamri wash-sha'ir, la yujzi'u fi ash-sha'iri wat-tamri illa sa'un kamilu fi zakati al-fitri. Kwa hiyo haitoshelezi katika ngano na tende isipokuwa swaa iliyokamilika katika zakatul fitri, bi maana kilo 3 zilizokamilika. Japokuwa kuna tofauti baina ya wanawazuoni, kuna baadhi ya vyakula ambavyo wamesema kuwa unasuka tu chini ya swaa. Sawa. Qala Ibn al-Mundhir rahimahullah ta'ala wa ajma'u ala anna ash-sha'ira wat-tamra la yujzi'u min kulli wahidin minhuma aqallu min saa. Kwa hiyo walikubaliana wanawazuoni kuwa ngano na tende haitoshelezi ikiwa mtu atatoa chini ya swaa, bibana chini ya bilo 3 au bilo 2.5. Waqala at-Tahawi rahimahullah, vile vile Imam Tahawi akasema hadha kullu ma ruwina fi hadha albab an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, aya yote ni ambayo alipokelewa katika huu mlango kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wa an ashabihi min ba'dihi, na yamepokelewa pia kwa masahaba zake baada yake. Wa an tabi'ihim, na wale ambao wafuata min ba'dihim, baada ya hao. Kulluha ala anna sadaqata alfitri mimma siwa alhinta sa'un, wama alimna anna ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wala min at-tabi'ina ruwiya anhu khilafu dhalika. Kwa hiyo hao wote maswahaba kuanzia kwa mtume, kwa maswahaba na wale ambao wafuata maswahaba wao kwa wema, wote wamekubaliana kuwa tende ngano haitoshelezi mpaka mtu atoe swaa iliyokamilika. Fala yanbaghi li ahadin an yukhalifa dhalika, kwa hiyo haitakikani kwa yoyote kukhalifu hilo, haitakikani kwa yoyote kwenda kinyume na hilo. Idh kana qad sara ijma'an fi zamani Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali radhiyallahu anhum. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni makubaliano ya wanawazuoni kuanzia zama za Abu Bakar, Uthman, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, Allah waridhie, ila zamani man dhakarna min at-tabi'ina, mpaka zama za matabi'ina walikubaliana wote kuwa tende na ngano lazima mtu atoe swaa iliyokamilika. Hal yajuzu an-naqsu min alwajib? Je, inajuzu mtu kupunguza katika ile la wajibu? Mfano zakatul fitri ni kilo 3, inajuzu mtu kupunguza kutoa chini ya hizo? La yajuzu an-naqsu anil qadri alwajib ikhrajuhu fi zakatul fitri, haijuzu kupunguza kile kiwango ambacho ni cha wajibu, haijuzu kutoa chini ya kile. Eti mtu anakuja hapa na maharage, mimi nimepata robo bwana, sawa, haijuzu. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, wa amma an-naqsu anil wajib, ama kupunguza kile kiwango cha wajibu, fala yajuzu biittifaqi al-ulama, haijuzu kwa makubaliano ya wanawazuoni. Tayib, tajzuhu zakatul fitri, yajuzu liman wajabat alayhi zakatul fitri an yukhrijaha mujazza'a ay muqassama, ba'daha ithra ba'd. Inajuzu mtu ambaye anatoa zakatul fitri kuitoa mafungo mafungo. Mfano ana mchele ni kilo 3, sawa, akakamata akapeleka robo, baadaye robo, baadaye robo, mpaka kuenea tatu, au kumpa ile kilo 3 kuwagawia watu tofauti. Mfano kama ni sehemu zakatul fitri ni ndogo, unakamata ile kilo 3 na wagawia watu tofauti, watu watatu tofauti, sawa. طيب، قال ابن حزم رحمه الله: من يفترض عليه صاع في زكاة الفطر فلا خلاف في أنه جائز له أن يخرج بعضه ثم بعضه ثم بعضه. Anasema Ibn Hazm rahimahullah ta'ala, yule ambaye imefaradhishwa juu yake kutoa kile kipimo cha zakatul fitri, sawa, hakuna tofauti kwa wanaozoni kuwa inajuzu kwake kutoa baadhi baadhi, sawa. Mfano leo asubuhi nimepata kilo nikapeleka, jioni nikapata kilo nikapeleka, kesho nikapata kilo nikapeleka, sawa. Inajuzu kufanya hivyo, inajuzu au kupeleka msikitini, unapeleka. Mfano nimepata kilo leo asubuhi napeleka, jioni nimepata kilo napeleka, usiku nimepata kilo napeleka. Au ile kilo 3 kuwagawia watu watatu tofauti, unampa huyu kilo, huyu kilo, yule kilo. Kisha wakataja afdal waqtin li ikhraji zakati alfitri, muda uliokuwa bora zaidi kutoa zakatu alfitri. Afdal waqtin li ikhraji zakati alfitri yaumul fitri qabla salati al-Eid, wakati uliokuwa bora zaidi kutoa zakatul fitri ni ile siku ya Laidi kabla ya sala ya Laidi, kabla ya sala ya Laidi. Bibana mtu anakuja hapa ile siku ya Laidi alfajiri, anakuja kuswali na zakatul fitri yake hapa.
Ili wale wahusika wakitoka msikitini wafikie kufanya nini? Wakitoka kuswali laidi wafikie kufanya nini? Kugawa. Japo kwa tutakuja kuona huku mwanzo wa zakatul fitri, mwanzo hapa alitaja katika ijma wakati uliokuwa bora zaidi, lakini kuna wakati ambao zakatul fitri inaanza, tutakuja kuona. Qala al-Khattabi rahimahullahu ta'ala, wa amma waqtu ikhrajiha fasunnatu an tukhraja qabla as-salah. Ama wakati wa kuitoa zakatul fitri, sunna ni mtu kuitoa kabla ya sala, bi maana kabla ya sala ya laidi. Wa huwa qawlu ammati ahli al-ilmi, na ndio kauli ya wanawazuoni wote. Qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wa qala al-Abdari ajma'u ala anna al-afdala an yukhrijaha yawm al-fitr. Kwa hiyo walikubaliana wanawazuoni kuwa wakati bora zaidi kutoa zaka hiyo ni ile siku ya laidi, kabla salati al-Eid, kabla hawajaswali sala ya laidi. Waqala al-Aini rahimahullah, vile vile al-Aini akasema wa amara biha an tuadda qabla khuruji an-nas ila as-salah. Kwa hiyo ameamrisha iweze kutolewa zaka hiyo kabla watu hawajatoka kwenda kuswali. Wa hadha amru istihbab, na hii ni amri ya pendekezo, sio ya wajibu. Wa huwa qawlu ibn Umara wa Ibn Abbas wa Ata ibn Abi Rabah wa Ibrahim an-Nakhai wal Qasim wa Abi Nadhra wa Ikrima wa Dhihak wal Hakami ibn Uyayna wa Musa ibn Wardan wa Malik wa Shafi'i wa Ishaq wa ahli Kufa. Hii ni kauli yao wanazuoni wote ambao tumewataja. Ni kauli yao wanazuoni wote ambao tumewataja hapa, na vile vile watu wa Kufa katika mji wa Iraq. Walam yuhka fihi khilaf, na wala hapakusimuliwa tofauti ya hayo. Sawa. Wa haka al-Khattabi al-ijma' fihi, bali Imam al-Khattabi akawa amesimulia makubaliano ya wanazuoni katika hilo. Kisha wakataja liman tusrafu zakatul fitri. Zakatul fitri inapewa kina nani? Leo katika makosa ya baadhi ya maimamu, zakatul fitri wanaleta aya ya zakatul mali wanaitia kwenye zakatu alfitri, alafu wanatafsiri pale pale walamilina alaiha, na wenye kuzikusanya. Hapo kusudia zakatul fitri, zakatul mali, wale watu wanane waliotajwa kwenye ile aya innama sadaqati lilfuqara'i wal masakin mpaka mwisho, walikusudia zakatul mal. Na wale wenye kuzikusanya zakatul mali wanapewa hata kama watakuwa ni matajiri. Kiongozi wake kuchagua wewe uko katika kundi la kukusanya zakatul mali, ukaenda kukusanya kusanya, hata kama uko tajiri unapewa, sawa. Lakini zakatu alfitri wanapewa kina nani? Tusrafu zakatul fitri lifuqara'i almuslimin. Zakatul fitri wanapewa mafakiri na maskini. Ikiwa kama imamu ni maskini anapewa. Kama imamu zetu hapo wa msikiti kuna mke, majukumu, ni maskini. Kwani maskini ni mtu gani? Sio tapana maskini, si kweli? Au labda kuna matajiri hapa, ila mimi ni maskini, zakatul fitri lazima nipewe, japo kwa nitatoa, lakini mimi naweza nikapewa pia. Qala Ibn Rushd rahimahullah ta'ala, wa amma liman tusraf faajma'u ala annaha tusrafu lifuqara'i almuslimin. Kwa walikubaliana kuwa zakatul fitri inapewa mafakiri wa Kiislamu, mafakiri wa Kiislamu. I'ta'u aljama'ati ma yalzamu alwahid, yajuzu i'ta'u aljama'ati ma yalzamu alwahid, inajuzu kuwapa kundi, sawa, jambo ambalo la mzimu kumpa mtu mmoja. Zama alivyotaja Ibn Qudama, i'ta'u aljamaa ma yalzamu alwahida la na'lamu fihi khilafa, kuwapa kundi la watu zaka ambayo inamlazimu mtu mmoja, hakuna tofauti kwa wanawazuoni. Mfano kile kiwango ambacho unaweza kumpa mtu mmoja kamtosheleza, kama hakuna zaka unaweza kuwapa watu wengi, sawa. Mfano palipatikana kilo 10 za mchele, Mafakiri ni 50, utafanyaje? Robo robo, unamwambia inshallah, tawakkal ala Allah, mtegemee Allah. Sawa, kwa sababu wote wanahitaji, wote wanahitaji. Kwa mpaka hapa kwa umemaliza kwenye kitabu chetu Zakatu al-Fitri, lakini nikasema acha nilete fawaida za pembeni ili tufaidike zaidi. Tayib. Fatwa za wanawazuoni kunako zakatu al-fitri. Ma hiya zakatu al-fitri wa ma hukmuha? Ni nini zakatu al-fitri na ni ipi hukumu ya zakatu al-fitri? Zakatu al-fitri hiya zakatu al-badan. Zakatu al-fitri ni zaka ya kimwili, ni zaka ya kimwili. Wa hiya hauliya min as-sanati ila sana. Na hii zaka ni zaka ambayo inatolewa mwaka kwa mwaka. Bimaana inatolewa ndani ya Ramadhani mwaka kwa mwaka. Wa hiya sa'un min jami'i anwa'i at-ta'am alladhi yaqtatuhu ahlu al-balad. Na ni kipimo sawa, tumesema ni mudu ngapi? 4. Sawa na kilo 3 au 2.5 takriban. Kwa hiyo ni hicho kipimo cha kilo 3 au kilo 2.5 kwa chakula chote ambacho wanakula watu wa huyo mji. Chakula chote ambacho tunakula hapa kinaruhusiwa kutoa zakatul fitr. Sawa? Hukmuha wajiba, na hukumu yake zakatul fitri ni wajib. Lihadithi Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, kwa hadithi ya Ibn Umar Allah amridhie na babake amesema, farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallama zakat alfitri sa'an min tamrin. Mtume alayhi salatu wasalam amefaradhisha zakatul fitri sawa kipimo cha tende au sa'a min sha'irin au kipimo cha ngano, ala dhakari wal untha, kwa mwanaume na mwanamke, wal hurri wal abdi, na aliyekuwa huru na mtumwa, wal kabiri waswaghir, na mkubwa na mdogo, minal muslimin, kwa Waislamu. Na hii alitaja Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala alipokuwa anasherehesha kitabu Bulugh al-Maram kwenye kanda namba 4. Ma hiya alhikmatu min zakati alfitri? Ni ipi hikma ya zakatu alfitri? Ha? An Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم. Hikma yake ni ipi? Anasema Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, Mtume alayhi salatu wasalam amefaradhisha zakatul fitri ili iwe takaso kwa yule aliye swaumu min al-laghawi. Al-laghawi ni al-kalamu bil kalamu al-batil, yale maneno ya upuuzi ambayo mtu amefanya nini, amezungumza. Arrafath bimaana alqawlu bilfahish, maneno machafu ambayo unakuwa umeyazungumza wakati wa swaumu. Kwa hiyo hikma yake ni takaso, kwa sababu ndani ya Ramadhani mtu anaweza kuwa amezungumza maneno machafu, mtu amezungumza maneno ya batil, mtu ameteleza akaimba ndani ya Ramadhani, au akamwambia mtu vibaya. Kwa zakatul fitri inakuwa ni takaso ya yule aliyefunga na ya machafu aliyofanya katika mwezi huo. Wa tu'matan lilmasakin, na vile vile ni chakula cha maskini, chakula cha maskini. Hadhihi hiya alhikma, hii ndio hikma ya zakatu alfitri. Fahiya tuhratun lisaim, ni takaso kwa yule aliye swaumu. Lianna saima la yakhlu fi sawmihi min al-laghwi wa rafath, kwa sababu yule aliyeswaumu hawezi akaepukana kwenye saumu yake na maneno machafu, hawezi akaepukana, hakuna malaika. Wakalamin muharram, na vile vile kutokana na maneno ya haramu aliyozungumza, mfano nyimbo na vingine. Fahadhihi zaka tutahhiru sawma, kwa hii zaka inasafisha swaumu. Wakadhalika takunu tu'matun au takunu tu'matan lilmasakin, vile vile hii zaka inakuwa ni chakula Cha maskini. Fi hadha al-yawm, ay fi yawm al-eid, katika ile siku ya Eid, liajli an yushariku al-aghniyaa fi farhatihim fi eidihim, kwa sababu waweze kushirikiana na matajiri katika ile furaha ya nini? Ya Eid. Tayib, hii ni fatwa ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika Fatawa al-Harami Makki kanda ya 15. Kisha ala man tajib zakatul fitri, zakatul fitri ni lazima kwa nani? Zakatul fitri fardun ala kulli muslimin, zakatul fitri ni lazima kwa kila Muislamu, saghirin au kabirin, mdogo au mkubwa, dhakarin au untha, mwanamume au mwanamke, hurrin au abidin, aliyekuwa huru au mtumwa, kama alivyotaja Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala kwenye Majmuu al-Fatawa. Wa hiya wajibatun ala almuslimina faqat, kwa hiyo zakatul fitri ni lazima kwa Waislamu peke yao. Falau kana lahu aulad ghairu muslimin au arqaq ghairu muslimin, ikiwa kama mtu yuko na watoto ambao sio Waislamu au yuko na watumwa ambao sio Waislamu, fala zakata alaihim, hawa hawatolewi zaka. Sawa, liannaha tuhura, kwa sababu hii zaka ni takaso. Walkafiru la yutahhiruhu illa alislam, na kafiri hakuna kinachomsafisha isipokuwa nini? Uislamu. Kwa hiyo wewe usikamtolea kafiri zakatul fitri ili asafike kwa lipi? Asafike kwa lipi? Kinachomsafisha kafiri ni Uislamu kwanza, aslimu. Kunapokuwa na watoto ambao sio Waislamu, mke ambao sio Muislamu, watumwa ambao sio Waislamu, hawatolei zakatul fitri. Sawa, kama alivyotaja Sheikh Ibn Baz katika Sharh ya Bulugh al-Marami kanda ya 4. Hal yukhrijuha ar-rajulu an ahli baitihi, je, zakatul fitri mtu anatolea familia yake? Ha? Yuaddiha ar-rajulu an ahli baitihi min zawjatin wa auladin sighar fi nafaqatihi. Naam, kwa mtu anatoa zakatul fitri kwa familia yake, kuanzia mke na watoto wake wadogo, watoto wadogo, sawa, katika ile chumo yake ambayo anakutana katika nafaka. Bi maana nafaka ni kile ambacho mume anawapa familia, kwa unawatolea kwa kile kitu chako ambacho unawalishiza mke wako na watoto wako wadogo. Wa hakadha yuaddiha almar'atu idha kana laysa lahu au laysa laha zawj, vile vile mwanamke anatoa zakatul fitri ikiwa kama hana mume. Sawa, tuaddiha an nafsiha, anajitolea mwenyewe. Wa hakadha kullu mukallafin yuaddi an nafsihi, na vile vile kila mukallaf. Mukallaf ni kila ambaye kisha baligh, yuko na akili, sawa, anajitolea mwenyewe. Sawa, anajitolea mwenyewe. Mfano kama bado unaishi kwa babako na mamako, lakini tayari umeshabaligh, unajitolea katika pesa zako. Sawa. Waswaghiri yuadda anhu, ama mtoto mdogo anatolewa. Sawa, au yuaddi anhu waliyuhu, mtoto mdogo anayemtolea ni wali wake, mfano babake au mamake, kama alivyotaja Sheikh Ibn Baz alipokuwa anasherehesha Bulughu al-Marami. Tayeb. Idha kana laka walid au akhun kabir au zawjun wa akhrajaha anka wa anta radin bidhalika fala haraj alayhi. Lakini kama uko na baba au kakako mkubwa au mume akakutolea wewe aliyakuwa unaridhia, hakuna kosa. Sawa. Kwa hiyo mfano kama mtu tayari kisha baligh, kisha kuwa mtu mzima, sawa, Baba yake akamtolea, hamna neno katika hilo. Au yuko na kakake mkubwa akamtolea, hamna neno katika hilo. Wa ala hadha yuhmalu ma rawahu an salaf fi dhalika. Kwa hiyo kama alivyopokea salaf katika hilo, an Nafi' maula ibn Umar, kutoka kwa Nafi' maula ibn Umar. Maula ni yule aliyekuwa mtumwa kisha baadaye akaachwa huru, ndo maula. Unaposema maula fulani, bimaana kabla alikuwa ni mtumwa wake kisha akamwacha huru. Kwa hiyo ilipokelewa kwa Nafi ambaye ni maula wa Ibn Umar, ana Ibn Umar yu'ti 'an as-saghir wal kabir hatta idha kana Ibn Umar la yu'ti an bunayya. Anasema huyu maula Ibn Umar alikuwa anamtolea mtoto, alikuwa anamtolea mkubwa, ilikuwa nafikia hata wakati anamtolea na mtoto wangu, anamtolea mtoto wangu. Fama dumta qad radita an yukhrija waliduka zakata alfitri anka fala haraj alayka hatta wa in kana laka dakhlun min ratib au ghairihi. Anasema madam umeridhia wewe babako akutolea zakatul fitri, sawa, hakuna kosa katika hilo, hata kama utakuwa na mshahara, hata kama utakuwa na mshahara baba yako akakutolea zakatul fitri, hamna neno, sawa. Hal tukhraju anil janin wal khadima, je, zakatul fitri anatolewa mtoto aliyekuwa tumboni? Zakatul fitri anatolewa mtoto aliyekuwa tumboni na mfanyakazi. Una mfanyakazi kwako, unafanya kazi za ndani, je, anatolewa zakatul fitri pamoja na mtoto aliyekuwa ndani ya tumbo? Amma alhamlu fala yajibu ikhrajuha walakin yustahabbu lifi'li Uthman radhiyallahu ta'ala anhu. Mimba haitolewi zakatul fitri, sio lazima kutolea mimba zakatul fitri, lakini ni jambo ambalo linapendeza kama alivyofanya Uthman, lakini sio lazima. Sawa, kama alivyotaja Sheikh Ibn Baz katika Majmuu al-Fatawa. Al-khadima fi al-manzil, ama yule mfanyakazi ambaye anatumika katika nyumba, alaiha zakatul fitri, ni juu yake kutoa zakatul fitri, liannaha min almuslimin, kwa sababu ni katika Waislamu. Walakin hal zakatuha ala ahli albaiti, lakini je, zaka yake anajitolea yeye au watu wa nyumba yake, bi maana yule anayemtumikisha. Al-aslu anna zakataha alaiha, asili ni kuwa huyu anajitolea mwenyewe, asili ni kuwa anajitolea mwenyewe zakatu alfitri. Walakin idha akhraja ahlu albayti az-zaka anha fala ba'sa bidhalika, lakini ikiwa kama bosi wake atamtolea hamna kosa. Ma miqdaru zakati alfitri waliman tu'ta, tumesoma kwenye kitabu bado hapa. Alwajibu kwa nani, ni kiwango cha zakatul fitri ni kipi na nani anapewa, tumeyataja kwenye kitabu na kwenye fatwa la faida. Ili tusipoteze muda, tuliona kuwa ambaye kiwango ni nini? Swaa, saa kilo 3 au 2.5. Na nani anayepewa? Fakiri na maskini ndio anapewa zakatu alfitri. Tayib, masala hal tukhraju zakatu alfitri min an-nuqud? Je, zakatul fitri inafaa kutoa pesa? Kutoa pesa. Alladhi alayhi jumhuri ahli alilmi annahu yuzaki bit-ta'am wala yuzaki bi-an-nuqud. Kauli ambayo wako nayo wanawazoni wengi ni kwa zakatul fitri mtu anatoa chakula na wala atoi nini? Pesa. Lianna ar-rasul sallallahu alaihi wasallama akhraja ta'aman, kwa sababu mtume alayhi salatu wasallam alitoa nini? Chakula. Wa hakadha ashabuhu, na vile vile masahaba zake walitoa chakula. Wa hakadha amatu ahli alilmi Bali na ndio hivyo wanaozoni wote walikuwa wanatoa nini? Chakula, bali wengi, wa aktharum, bali wengi. Fala yanbaghi ikhraju an-nuqud, haitakikani watu kutoa zakatul fitri nini? Pesa. Bal yajibu ikhraju zakatul fitri min at-ta'am, bali ni lazima kutoa zakatul fitri nini? Chakula. Hadha huwa alwajibu, hili ndio jambo la wajibu. La na'lamu ahadan min ashabi an-nabiy sallallahu alayhi wasallama akhraja an-nuquda fi zakati al-fitri, wala hatumjui yeyote katika masahaba wa mtume aliyetoa pesa kwenye zakatul fitri. Wa hum a'lamu an-nasi bisunnatihi sallallahu alaihi wasallam, na hawa ndio walikuwa wanafahamu sunna zaidi masahaba, lakini hawakuwa kutoa nini? Pesa. Wa ahrasu an-nasi al-amalu biha, bali ndio wanapupa zaidi ya kuitumikia sunna masahaba, lakini hawakuwa kutoa nini? Pesa. Na hii ni fatwa aliyotaja Sheikh Ibn Baz kwenye kitabu Fatawa Nurun ala Darbi, vile vile kwenye Majmuu Fatawa ya kwake. Na wengi ambao wanapenda kutetea sana pesa ni wale ambao wanakuwa wanastadili na ile aya zakatul mali. Unaona, anatoa zakatul mali, lazima wenye kuikusanya pia wanapata, kuleteni pesa. Tayeb, ikitokea mtu akaleta pesa msikitini zipokelewe, lakini huyu imamu asimpi yule maskini pesa, nafikiri anataka kununua chakula, awape nini? Chakula. Leo kuna baadhi ya watu wanatanguliza akili mbele ya dalili. Ngo vipi ukimpa chakula bila pesa atapika vipi? Kwani wanapopewa nyama za laidi wanazipika vipi? Siku ya laidi wanapewa nini? Si nyama. Wanazipika vipi? Shaka sikia ngo umepita barabarani wamekamata nyama wamezitupa barabarani zimekosa mkaa. Kwa hiyo mtu asitangulizie akili mbele ya nini? Ya dalili. Dalili ni kuwa walikuwa wanatoa chakula na maskini wanapewa chakula. Sawa? Tumalizie masala, mata waqtu khuruji zakati alfitri, ni upi muda wa kutoa zakatu alfitri? Alwajibu ikhrajuha qabla salati al-Eid, ni lazima itolewe kabla ya swala ya Eid. Wala yajuzu ta'khiruha ila ma ba'da salati al-Eid, wala haijuzu kuchelewesha zakatul fitri mpaka baada ya sala ya Eid. Wala mani' min ikhrajiha qabla al-Eid biyawmin au yawmayn, wala haijakatazwa mtu kutoa zakatul fitri kabla ya Eid kwa siku moja au siku mbili. Wabidhalika yu'lamu anna awla waqtin liikhrajiha fi asahi aqwali alulama huwa lailatu 28. Kwa hiyo ifahamike kuwa wakati wa mwanzo kutoa zakatul fitri kama ilivyokuwa sahihi katika kauli za wanaozuoni ni ile usiku wa 28. Usiku wa 28. Sawa? Ndo zakatul fitri inaanza kutolewa. Bimaana ule usiku ambao kisha mtaamka mnafunga saumu ya 28. Sawa? Ndo zakatul fitri ndo wakati wa mwanzo inaanza kutolewa. Lianna shahra yakunu 29 wa yakunu 30, kwa sababu mwezi kuna wakati tunafunga siku 29 na kuna wakati tunafunga siku 30. Kwa ule usiku wa 28 bimaana kuamkia kesho tunafunga 28. Ndio tuna, kwa sababu siku zinaanza baada jioni. Kwa watu wanaanza kuhamasisha watu zakatul fitri ile swaumu ya 27. Mnawaambia leo usiku zakatul fitri zinaanza kufanya nini? Kutolewa. Wa kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yukhrijunaha qabla al-Eid biyawmin au yawmayn. Masahaba walikuwa wanatoa zakatul fitri kabla ya Eid kwa siku au siku mbili. Faqad amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallama an tukhraja qabla salati al-Eid, bali Mtume alayhi salatu wasalam ameamrisha watu watoe zakatul fitri kabla ya sala ya Eid. Wayajuzu ikhrajuha qabla dhalika biyawmin au yawmayn, inajuzu kuitoa kabla ya hapo kwa siku au siku mbili.
Fayahrumu ala al-insani an yuakhira zakata al-fitri an salati al-Eid, ni haramu kwa mtu kuchelewesha zakatul fitri mpaka baada ya sala ya Eid, ni haramu. Sawa. Fa in akharaha bila udhrin fahiya zakatu ghair au ghairu maqbul au ghairu maqbula. Ikiwa kama mtu atachelewesha bila ya udhuru mpaka watu wakamaliza kusali la Eid, haikubaliwi ile zaka yake, bali inakuwa ni sadaka ya kawaida, haihesabiwi kama zaka. Wa in kana bi'udhrin, ikiwa kama ni kwa udhuru, mtu amechelewesha zakatul fitri kwa udhuru, kaman fi safar walaysa indahu ma yukhrijuhu. Sawa, mfano mtu amesafiri, hana mtu kumtolea zakatul fitri, yeye yuko mbali, yuko safarini, huenda atafika laidi imeisha, hana wa kumtolea zakatul fitri, Sawa. So wanasema kipindi hicho yukhrijuha mata yatayassaru lahu dhalik, atatoa kipindi atapata wepesi katika hilo. Bimaana akifika shamaliza kusali na Eid atatoa huyo huyo wakati. Wa in kana ba'da as-salati wala ithma alayhi li'annahu ma'dhur, hata kama atatoa baada ya sala ya Eid hana dhambi, kwa sababu alikuwa na udhuru, alikuwa safarini akajikuta amechelewesha kwa udhuru. Kipindi hicho atafanya nini? Atatoa zakatu alfitri katika wakati kama huo. Kuna mambo Allah subhanahu wa ta'ala yuthabbitana ala alkitabi wa sunna hatta nalqahu wa huwa radin anna. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.